Vijana, kuna hii nyingine si ya kusahau, ni vizuri kukumbushana. Unapoingia kwenye labda umekuwa at least maarufu kutoka from nowhere tu, kwa sababu wengine wanakuwa maarufu tu just kwa kufanya kitu. Okay, sasa kama ulikuwa na tabia yako ya wizi, ulikuwa na tabia ya kujiuza, tabia yoyote ile mbovu mbovu, ushanifahamu, hasa hii ya kujiuza hii. Vijana wengi mnakuwa mkishakuwa maarufu, ukishapata jina kidogo, basi unaendeleza ile tabia yako ya kama ni kujiuza, sijui wengine sio wanajifanya vibenteni, sijui nini, mnaharibu. Umeona eh? Unaharibu zile njia zako za kuenda juu zaidi. Hebu punguza. Umesha kuwa maarufu, umesha kuwa influencer, umeshafahamu punguza zile habari za kujiuzauza ovyo ovyo, kuwa chipa chipa. Hiyo inakuharibia pia kwenye nyota yako, inachafuka. Kwa hiyo kama ulikuwa na tabia yako hapo nyuma, hebu ipunguze ikiwezekana, yani ipunguze, kwa sababu unapokuwa maarufu unakutana na changamoto nyingi sana. Unatafutwa na watu wengi, watu wengine wanakuja wanakutega kwa staili tofauti kukutaka. Kwa hiyo unakuta unaharibia wengine, unaharibia wale wengine ambao wanakuja chipukizi ama ambao walishapiga hatua, masupastar wakubwa ambao wameshapiga hatua, mnakuwa unawaharibia. Hata kama mtu hana ile tabia, inaonekana okay, kumbe hawa watu maarufu ni washenzi, kumbe hawa watu maarufu wana tabia hizi na hizi, kumbe watu maarufu wanajiuza, kumbe masupastar wanakuwa na tabia chafu. Umeona eh? Ehe. Kwa hiyo unakuwa unaharibia wale wengine, unawachafulia. Umeona eh? Kwa hiyo kama una tabia yako, ulikuwa na tabia yako sijui ile, kwa sababu tunakutana na changamoto nyingi. Umeona DM zetu unakuta baadhi zinakuta zinajaa message, watu wanakuja wanakuapproach, mtu unakuta anakuambia hey, mimi nakupenda, wewe ni mzuri. Kuna wengine hatujui, mwingine anakuja na fake account, hujui kama ni mwanamke, hujui kama ni mwanaume, umeshanifahamu eh? Yeah, kuna sometimes unakuta labda unakutana na message tit for tat, umeingia zako labda hivi unakutana na message imeingia, unasema anyway, unaifungua eh? Nyingine nyingi unakuta hatupati ule muda wa kufungua, kwa sababu unakuta message hii unakuta ni nyingi sana. Ehe, humjui nani anakuja, lakini kama mtu una shida na mtu unaweza ukaenda tu ukamfuata ukachukua namba zake. Tunaikaga namba mara nyingi kwenye hizi bio zetu hapo, unakuta tunaikaga namba zetu. Umeona eh? Hizo ni kwa ajili ya kupiga kuulizia, bwana mimi nina shida na wewe sijui hivyo, yani kwa ajili ya shida za hapa na pale. Lakini pia nyinyi ambao mnatufuatilia, ambao mnatutazama, pia mjitahidi kuwa na roho nzuri. Usije kutegatega tu eti kwa sababu. Okay, so rai yangu mimi ni hiyo. Kwa na hasa vijana nyinyi wa kileo, nyinyi vijana wa kileo mara nyingi ndio mnakuwa mko na tabia zile mbovu mbovu nyingi, ikiwemo na tamaa. Umeona eh? Kwa hiyo wengi wenu mnakuwa mko na tamaa za ajabu ajabu, ndio maana mnaharibiwa haribiwa sana. Ehe, mnakuwa mnaharibika haribika sana mapema. Umeona eh? Kwa hiyo please, ufamous sio mtu unatakiwa uwe na tabia chafu. Wewe unatakiwa uelimishe jamii. Umeona, mtu anatakiwa avutiwe na wewe, kazi zako nini, umeshanifahamu eh? Kwa vijana wengi sasa hivi mko vichwa vyenu vinaenda resi sana. Umeona eh? Yaani mnataka yale maisha ya juu, mnataka maisha ya kuiga, mnataka maisha yani kila mtu akuone wewe kwamba usitake maisha ya kuiga. Wewe ni nani? Jijue kwanza wewe ni nani, unataka nini? Usiingie kwenye fani ukataka kuharibia wengine. Umeona? Usiingie kwenye baadhi ya fani ukataka kuharibia watu wengine. Mwingine hana hata kipaji, maskini ya Mungu, basi anaanza kuhangaika huko kwenda kuimba sijui nini, mnapoteza pesa za ajabu, kiajabu ajabu, mnapoteza pesa. Tulia wewe, jua focus yako iko kwenye nini, unataka nini. Usimwone mtu fulani anaimba, na mimi labda nijaribu kuimba nitatoboa. Mnapoteza pesa, hujui kuimba. Tulia, kaa nyumbani, fanya vitu vyako vingine, tafuta biashara, fanya.
Unahangaika, unaenda kwa maproducer huko sijui wapi nini.